Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Bila ya shaka sote tunafahamu kuwa uchawi upo. Lakini swali ambalo unapaswa kujiuliza, hivi lipo soko maalumu ambalo linauzwa bidhaa za kichawi? Yaani sahau kabisa kuhusu vibuyu na hizo shuka nyekundu na nyeupe. Achana nazo kabisa. Hapa tunaongelea mafuvu ya binadamu na mambo mengine ya kutisha kama vile ngozi za wanyama na kenge. Basi leo nataka nikujuze habari za soko la uchawi. Soko hilo linaitwa AKODESSAWA Fetish Market. Mwandishi wa makala hii anaitwa Omar Zongo na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. AKODESSAWA Fetish Market ni soko ambalo linapatikana huko Afrika ya Magharibi, Lome, Togo, katika wilaya moja inayojulikana kama AKODESSAWA. Soko hili maarufu watu huliita soko la uchawi na ushirikina. Soko hili lipo tofauti kabisa na masoko mengine ambayo tumeyazoea mimi na wewe, maana huko wanauza vitu ambavyo sio rahisi kupatikana katika haya masoko yetu ya kawaida ambayo tunakwenda kila siku kununua nyanya, bilinganya na vitunguu. Wafanya biashara katika soko hili badala ya kuuza mchele, maharage, unga na vitu kama karoti na vinginevyo, wao wanauza mafuvu na ngozi za viumbe mbalimbali kama vile nyani, mamba, mafuvu ya ndege na vingine vingi sana vya kushangaza. Yaani product za wanyama na ndege waliokwisha kufa ndizo ambazo hupatikana huko, na maisha yanasonga mbele kama kawaida. Wale watu wanaotafuta kazi, mchumba, kuongeza nguvu za kiume, kupata bwana atakayemtumia ya kutuma na ya kutolea, basi nuksi zao zote wanakwenda kuzitolea kwenye soko hili. Siyo mchezo kabisa. Ukifika ndani ya soko hilo utawakuta watu walioenda kujishughulikia wenyewe au wameenda kununua bidhaa kwa ajili ya kwenda kujishughulikia nyumbani. Habari za huko zinashangaza sana kwa hakika. Tena ukifika huko unajieleza kidogo tu changamoto zako, alafu wataalamu wanakutafutia kijimfupa kidogo tu hivi na kamnyama, kisha unapewa maelekezo ya kwenda kufanya. Mambo yanakuwa safi kabisa. Lakini kama tunavyofahamu kwamba biashara yoyote huwa na misimu yake, basi katika soko hilo msimu wa kampeni za siasa, mamia na maelfu ya watu utawakuta huko, maana viongozi mbalimbali hukimbilia kwenda kujitengenezea na kuweka mambo yao yakae freshi, na wengine huenda kupiga ramli kuchungulia kama wajumbe watawasapoti au watawamwaga. Sasa huko hiyo ndiyo hali. Ukifika huko ukiwauliza wenyeji watakwambia kuwa msimu wa kupiga hela zaidi kwa wafanyabiashara wa soko hilo ni ule msimu wa uchaguzi. Ukiachana kabisa na waganga wa jadi ambao wamezoeleka sana katika soko hilo kwa kwenda kununua vifaa vya kazi, pia soko hili limekuwa ni kivutio kikubwa sana cha watalii kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenda kushuhudia soko hilo la uchawi, soko la mambo ya asilia. Wengine wanaliita soko la mambo ya kishirikina. Aidha, inaelezwa kuwa Soko hilo limekuwa likichangia kipato kikubwa sana kwa serikali kutokana na kutembelewa na watalii. Wageni hupendelea sana kwenda kujionea utofauti na upekee wa soko hilo kulinganisha na masoko mengine duniani. Wakati huo baadhi ya nchi zikiwa na sheria kali sana, ukikutwa na fuvu la kichwa cha mnyama kama vile chui, simba na tembo, wewe utakuwa ni mhujumu uchumi unayeteka nyaraka za serikali. Lakini kwenye soko hilo ni kawaida sana kukuta vichwa vya wanyama waliokufa. Sasa hao ni wanyama tu. Vipi ukimwona mtu amekusanya mafuvu ya watu anauza? Bila shaka utamuona ni wa ajabu sana, au unaweza kudhani ana upungufu wa akili. Sasa basi, huko ukifika utakutana mubashara kabisa na mafuvu ya binadamu, tena kwa gharama nafuu kabisa. Hata mwananchi wa kawaida anaweza kununua. Kwenye soko hilo wapo makuhani ambao ukifika watakupa utabiri safi kabisa kuhusu mambo yako yajayo. Kuna hirizi na miti ambayo wenyeji wa huko ukifika watakuelezea kuwa ni miti ya baraka na yenye kutibu magonjwa mbalimbali yanayokusumbua. Huko kwa wenye matatizo ya ugumba inaelezwa kuwa wakienda hawachukui raundi, wanaitwa baba na mama. Halafu kuna mtu utamsikia anaidharau Afrika. Afrika ina mambo yake jamani. Ukweli siondoki, nakomaa hapa hapa Afrika. Huko ipo imani inayofuatwa na wengi sana, imani ya Vodo. Ingawa inaaminika kuwa asili ya imani hiyo ni Haiti, lakini leo nataka nikufahamishe kuwa imani au dini ya Vodo ni dini ambayo asili yake ni Afrika Magharibi. Sasa ni nini hasa hii Vodo na ina uhusiano gani na soko hilo? Hii ni dini rasmi kabisa au imani ambayo ina umaarufu mkubwa sana kwa baadhi ya watu wa Afrika Kusini na Caribbean. Ina mchanganyiko na mila za Kirumi Katoliki na utamaduni wa Kiafrika. Inaelezwa kuwa dini hiyo ilitokea Afrika Magharibi na pia ni dini rasmi ya taifa la Benin, na mpaka leo inatajwa kuwa ni dini kubwa sana katika eneo hilo. Mahusiano yake na soko hili yanakuja kwa kuwa eneo la soko lipo katikati ya mji mkuu wa Togo, lakini linamilikiwa na kuendeshwa na Wabenin, na kwao wanaamini soko hili ni zaidi ya hospitali au famasi. Soko la AKODESSAWA linajumuisha watu kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika, na waumini wa dini hiyo ya Vodo wanaliona soko hili kama ni aina ya hospitali au duka la dawa, maana ndiyo mahali pekee kabisa ambapo unaenda ukiwa umekosa suluhu la matatizo au maradhi yako. Ikiwa umeenda kwa waganga wa jadi ukafeli au hospitalini vikabuma, ukifika huko utakabidhiwa kijimzizi fulani tu hivi na kiherizi ambacho kinaweza kutibu homa ulionayo, au kama una utasa na ugumba, au hata kama umepewa mikosi na laana nyeusi, yani uchawi. Vyote hivyo vitaondoka kwa haraka sana, zaidi ya upepo wa kisulisuli. Ingawa wengi wanaweza kusema huu ni ushirikina, lakini kwenye imani na dini ya Vodo, kila kiumbe kimoja ambacho kimeumbwa huwa kina nguvu ya kimungu, iwe kiumbe hicho kipo hai au kimekufa. Na ndiyo maana ukifika kwenye soko hilo utapata viungo vya viumbe wote waliokufa na hata walioko hai, ili upate nguvu na baraka zao. Yani huko sio ajabu kabisa kumkuta mbuzi, nyani, nguruwe, swala, chui na wengineo. Labda unaweza kusema itawezekana vipi eneo hilo lisitoe harufu ya uvundo? Maana hata hili swali na mimi mwanzo nilijiuliza, lakini jibu lake ni kwamba soko hilo lina eneo kubwa sana ambalo lipo wazi na wala hakuna harufu inayokera, maana watalii wanafika kwa wingi huko kwa ajili ya kujionea utalii wa makafara ya wanyama na ibada za kutumia miili ya wafu kutafuta baraka na kuondoa nuksi. Pengine wewe unaweza kuwaona watu wa huko ni wa ajabu sana, lakini kwa wao wenyewe soko hilo ni hazina kubwa na lina umuhimu wa hali ya juu. Na pia kama una safari ya kwenda huko, nataka nikupe utaratibu kabisa, usije ukasema sijakwambia.
Ni kwamba soko hilo hufunguliwa mapema tu saa 2:30 asubuhi na kufungwa kwake ni saa 11 jioni. Na usafiri wa kwenda huko wala sio shida kabisa ukitokea mjini. Ukipanda taksi tu basi unafikishwa hadi sehemu ya tukio. Leo nilikuwa na dhamira moja tu ya kuliangazia soko hili la uchawi, lakini ndani yake nimekugusia umuhimu wake pia, hasa kwa waumini wa dini ya Vodo. Ipo siku nitakuletea mengi zaidi ambayo huyafahamu kuhusu imani hiyo ya ajabu. Kwa leo acha niishie hapa kwanza. Mwandishi wa makala hii anaitwa Omar Zongo. Instagram anapatikana kwa kuandika Omar Zongo TZ, na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.